Na kukaribisha katika sehemu hii ya 6 ya riwaya yetu iitwayo Jitu, ukiwa ni uandishi wake Bwana George Ian Mosenya, na hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Hofu ilifunga mizigo yake tayari kwa safari ya kuondoka na kutokomea mbali. Ilichokuwa inasubiri kutoka kwangu ni ruhusa ya mwisho tu ambayo nilikuwa bado sijaitoa. Ruhusa ambayo nilipanga kuitoa baada ya kuwa nimeonana na Joan. Nilifikia mwafaka kumweleza Joan majibu ya vituko niliyokutana nayo baada ya kuwapigia simu na kuwapa tahadhari ndugu zangu kuwa kuna jambo hatarishi linaweza kutokea. Niliamini fika kuwa Joan atacheka sana na huo utakuwa mwisho wake wa kununa baada ya kutafsiri kuwa mimi na Jitu tunafahamiana na tupo katika kuwania mwanamke. Nilikuwa namjulia Joan, ukitaka afike upesi katika miadi basi we mweleze tu kwa kuna zawadi yako. Alipenda sana zawadi yule binti, haijalishi ni kubwa ama ndogo, wewe mpe zawadi tu. Nikaingia dukani nikamnunulia blouse ya rangi ya njano na nyingine ya pinki, rangi ambazo aliziusudu kweli kweli. Sikuhitaji nionane naye kazini, hivyo kwa siku ile nilitoa taarifa kuwa sitafika ofisini. Jioni nikatafuta eneo tulivu na kuamua kumpa Joan taarifa. Nilipanga kumweleza juu ya zawadi yake na pia kula naye pamoja chakula cha usiku ule. Joan akatae chakula, tena chakula chenyewe ni katika hoteli bora. Asingeweza. Joan alikuwa ni mmoja kati ya wale wasichana waliopenda sana habari za mitoko, huku akipewa thamani ya kuwa juu katika mitoko hiyo. Huyo nikapiga namba zake za simu. Simu iliita sana lakini haikupokelewa. Nikapiga kwa mara ya pili tena, ikaita, hakuna majibu. Yaani Joan akinuna anaboa. Nilijisemea wakati simu inaita kwa mara ya tatu. Yaani Joan, Ndiendelea kukasirika huku nikitoa misonyo ya hapa na pale. Nilipopiga mara ya nne, simu haikuita kabisa. Ona, kazima simu. Nilishangaa. Nikabaki kulitazama begi dogo ambalo nilikuwa nimebeba ile zawadi. Nikalitazama kama bomu ambalo linataka kulipuka ndani ya sekunde moja inayokuja. Nikajikuta nachukia na kusimama ili niondoke. Mara simu yangu ikaita. Yaani hapo amejifikiria we ndo amepiga. Nikajisemea wakati naitoa simu mfukoni. Pumzi shuka, pumzi panda walau mara tatu. Nikawa niko tayari kuzungumza kwa utulivu pasi na makasiriko yatakayobainika katika sauti yangu. Mami, nikaita bila kutazama vyema ikiwa ni yeye ama la. Jimmy, una taarifa zozote kuhusiana na Joan? I mean, mmeonana na Joan? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke nisiyemjua. Samahani, simu yangu. Naitwa Modesta, mamdogo wa Joan. Alijitambulisha mwanamke yule baada ya kugundua swali langu lina uelekeo wa kumuuliza yeye ni nani. Shikamoo mama. Sijaonana na Joan mama. Siku ya pili leo, nilimjibu. Simu ikakatwa pasi na kuagana. Nilishangaa. Na hapo ikaita tena, ilikuwa namba nyingine. Jimmy, unahitajika ofisini sasa hivi. I mean, sasa hivi. Sauti ya mkuu wangu wa kitengo ikaunguruma. Sentensi ilikaziwa katika namna ya hakuna mjadala, ninahitajika ofisini. Nikafadhaishwa na kitendo kile cha kuwa na mtu aitwaye bosi. Sikuwa nimepanga kabisa kwenda kazini, lakini nililazimika kwenda jioni hiyo. Bora kujiajiri tu, yani hapa bora kujiajiri tu. Nilalamika wakati nakinyanyua kibegi changu na kuliacha eneo lile. Licha ya kulalamika, bado nilitakiwa kwenda tu. Nikalibeba begi langu dogo, begi ambalo ndani yake palikuwa na nguo. Nikakumbuka ile nguo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya Joan. Joan ambaye mamake mdogo ananipigia simu na kuniuliza kama nipo naye. Hisia za wivu zikajichimbua kutoka katika moyo wangu. Joan yupo wapi? Yaani hadi mamake mdogo ananiuliza mimi moja kwa moja? Au nilivyomkera akaamua kwenda kwa bwanake mwingine? Nilijiuliza huku nikikasirika. Na hapo nikakumbuka kuwa simu yake iliita kisha ikakatwa. Da, yupo na mtu.
Kughadhabika kule kukanifanya nitambue wazi kuwa hisia kali ya mapenzi zilikuwa ndani ya chimbo la moyo wangu dhidi ya Joan. Nikajiapiza kuwa nikitoka ofisini nitafanya kila namna, nitahakikisha kuwa nakutana na Joan. Na baada ya kukutana naye itabidi anieleze alikuwa wapi na alikuwa na nani. Fikra hizo zikanifanya nitabasamu huku nikiwa naendesha gari yangu. Ila mimi naye bwana, sasa nimuulize mimi kama nani yake? Mimi ni mchumba kabisa, najua. Nikajiuliza, kisha nikaanza kucheka kwa sauti ya juu, kicheko kilichonitoa machozi. Sikujua kama kile kicheko kina maana yake. Sikujua kama kitafaa kukumbukwa mara kwa mara. Nilicheka huku nikiamini kuwa nitacheka tena, nitacheka tena na tena. Nilifika ofisini na kukuta bosi wangu akiwa anazunguka hapa na pale. Hakuwa yeye pekee, hadi mmiliki wa redio niliyokuwa nafanyia kazi alikuwa haeleweki. Huwa hana kawaida ya kuonekana sana eneo letu la kazi. Sasa ni kama anayezurura kutafuta pini ndogo iliyopotea. Waliponiona wakaniwahi na kunifungulia geti. Maajabu haya. Mabosi wananifungulia geti au nimepandishwa cheo? Nilijiuliza. Mwambie wewe, wewe si mwambie wewe. Sikia nani? Wewe mwambie. Walianza kurushiana mzigo, ni nani anayetakiwa kunieleza mimi sababu ya kuniita. Hapo sasa moyo ukaanza kupiga kwa nguvu. Wazo la kwanza likiwa kufukuzwa kazi. Nilipata uoga sana. Nikajisahau kuwa muda mchache uliopita nilitamani kujiajiri. Sasa nahofia tena kufukuzwa. Jimmy, kuna mgeni wako alikuja, sijui alikupigia simu kabla? Alinianza. Nikapinga kuwa sikuwa na ujio wowote ule kimiadi pale ofisini. Okay. Kuna mgeni amekuja, mwanamume mmoja hivi nadhifu tu, kuna mzigo ameuleta. Mzigo ni wa DHL au mbona sijaagiza mzigo mi DHL? Niliuliza pasi na kuwa na utulivu. Hatujui, lakini kuna mzigo ameuleta. Umefikishwa moja kwa moja mapokezi ili ukifika upewe. Lakini hata kabla hujafika kuna kitatizo, kuna tatizo limeibuka kwenye huo mzigo. Wewe kweli hakuna mgeni wako siku ya leo uliyemtarajia? Alirudia kuniuliza. Mkuu, mimi nimesema sikuwa na miadi na mtu, sina miadi na mtu. Nilifoka huku nianza kupagawa kidogo kidogo. Sawa. Ila hebu twende labda utaelewa huo mzigo maana Hakusema, akawa anamumunya maneno. Mimi nikaongozana nao hadi mapokezi. Dada wa mapokezi ya kuwepo. Na hata wao walipofika wakanipa maelekezo tu juu ya bahasha na hawakutaka kusogea. Na mimi nikagutuka, nikagoma kusogea. Kama mzigo wamepokea wao, ni kipi kinawashinda kunikabidhi kiustaarabu? Baada ya kusukumana we kwa sekunde kadhaa, tukakubaliana kuwa ule mzigo hatuwezi kuugusa bila uwepo wa jeshi la polisi. Simu ikapigwa polisi, na baada ya nusu saa wakafika askari watatu. Na wao wakaanza kuogopa tulipowapa maelekezo bila kupiga hatua mbele. Kwa kunyatia sana, hatimaye wakaitoa ile bahasha. Ama ulikuwa mzigo wa maajabu, mzigo unaovuja damu. Bahasha ilikuwa itamaniki kwa jinsi damu ilivyogandiana katika pembe zake. Askari wale kwa tahadhari kubwa wakaifungua. Karatasi nyeupe ikatoka kwanza. Hii ilikuwa imeandikwa maandishi makubwa: ulimi ni sumu kali, usionje wala kumwonjesha mtu. Naam. Ni nani ambaye ameutuma mzigo kwa ajili ya Jimmy, na nini maana ya ujumbe uliotumwa katika mzigo huo, na kwa nini mzigo unavuja damu? Mpenzi msikilizaji, majibu ya maswali hayo na mengine mengi ni kwa kuendelea kujumuika nasi katika mfululizo wa riwaya hii itwayo Jitu, ikiwa imeandikwa naye mwandishi mahiri kabisa Brother George Ian Mosenya, unayeweza kumpata kupitia simu namba 0655 727325, na anaendelea kukusimulia simulizi hii ni mimi Simon Boniface Piapi.
Asante.